Marekani kabakiwa na option tatu za kuzitekeleza, tatu tu basi, ili aweze kumaliza mzozo baina yake na Irani pale. Option ziko hizi tatu tu basi sasa hivi. Option ya kwanza ni atumie mataifa mengine kama mwamvuli wa kuishambulia Iran. Option ya pili ni aingize jeshi kwenye ardhi ya Iran akapindue serikali. Option ya tatu ni atumie nuclear ili amalize ule mzozo pale. Nakumbuka nishai kuongea huko nyuma, hata juzi balozi ama katibu mkuu wa Baraza la Usalama wa Taifa la Irani yule bwana Larijani alizungumza kauli yake ya mwisho kabla hajauliwa, kuwaambia Waislamu wa kanda ya pale na dunia nzima kwamba enyi Waislamu, atakapotokea mmoja wenu akasema enyi Waislamu, akiwaita enyi Waislamu, basi asiyeitikia wito huu si katika sisi. Fi kauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, atakaye acha kuitikia wito huo si katika sisi. Huyu katibu kabla hajafa ametoa hutuba nzito sana, na Allah amrahamu na amhifadhi huko alipo. Ametoa kauli nzito sana kuambia Waarabu, mataifa ya Kiarabu ambao ndio Waislamu wanaotamka shahada moja, leo wamemsaliti Irani, leo wameungana na adui. Anaongea, mnaruhusu vipi nchi zenu zitumike na adui kutushambulia sisi? How come nyinyi mkaungana na maadui? Kwa nini? Mataifa ya Arabia yote yaliwekwa mfukoni kwenye mifuko ya Yaajuja wa Maajuja. Na hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima ingetokea tu. Mtume anasema wailun lilarabi, ta ole wao Waarabu, ole wao Waarabu, min shari, na shari iliyo karibu kuwakumba hawa Waarabu. Shari hiyo inakuja na nini? Ikiwa watafunguliwa Yaajuja wa Maajuja, basi Waarabu ole wao. Mimi ninaposimama hapa kuzungumza kwamba Wazayuni tunaowaona leo, hawa maasheknaz tunaowaona leo, ndio watu waliotajwa kwenye Qur'ani kwa jina la Yaajuja wa Maajuja. Just tafakari, usitoke ukatoa hukumu bila kutafakari. Mtume aliwatahadharisha Waarabu awali kwamba ole wenu nyinyi endapo